Uhali gani mwanafamilia wa BigNews TV, ni kwamba mwanamuziki Diamondplatnumz amekuwa ni miongoni mwa wasanii wachache sana barani Afrika ambao wamekuwa kama icon wa bara hili la Afrika, kuonekana kama ni miongoni mwa wasanii ambao ni utambulisho katika bara letu la Afrika. Sasa kama tunavyofahamu, mwanamuziki huyu ameperform katika moja tuzo kubwa sana za CAF ambazo zimefanyika mwaka huu. Ni kwamba msanii huyo amekuwa gumzo baada ya kufanya performance kubwa na yenye hadhi ya kimataifa mbele ya wachezaji wakubwa na viongozi wakubwa wa mashirikisho mbalimbali ya mpira. Kwa hiyo amekuwa ni miongoni mwa wasanii kutoka East Africa ambao wamewakilisha vyema Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujivunia kwa kweli. Lakini pia kwa taarifa ambazo zipo chini ya kapeti, baada ya kufanya vizuri kwenye utumbuizaji wake kwenye tuzo hizo, ni kwamba mwanamuziki huyo Diamondplatnumz ni kwamba kupitia za chini ya kapeti huenda kwenye AFCON, kwenye ufunguzi wa AFCON, yani open ceremony, huenda ataperform katika michuano hiyo, na baada ya kufanya vizuri katika utumbuizaji huo kwenye tuzo za CAF. Hii ni baada ya kuonekana rais wa shirikisho la mpira duniani pamoja na rais wa shirikisho la mpira barani Afrika wakinong'onezana, huku performance ikiwa inaendelea ya mwanamuziki huyo Diamondplatnumz, na huenda kuna kitu ambacho walikubaliana papo hapo ya kwamba msanii huyu atakuwa mmoja ya wasanii ambao atakaotumbuiza katika ufunguzi wa AFCON, michuano ya AFCON. Kwa hiyo ilitafsiriwa hivyo baada ya kuvutiwa na utumbuizaji wa mwanamuziki huyo, mwanamuziki ambaye ni Diamondplatnumz kutoka Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Diamond amekuwa miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wamekuwa wakifanya vizuri na amekuwa kama kivutio katika performance mbalimbali katika matukio makubwa barani Afrika na nje ya Afrika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kama itatokea hivyo basi tusishangae mwanamuziki Diamondplatnumz kumuona kwenye ufunguzi wa kombe la dunia akiwa ni miongoni mwa wasanii wachache sana kutoka Afrika ambao wametumbuiza katika majukwaa makubwa na kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo tujivunie hiki ambacho tulicho nacho, kwa sababu kumekuwa ni vigumu sana kupata msanii kama huyu ambaye anaweza akatumbuiza katika majukwaa makubwa na mashindano makubwa na kuwa kama icon.